Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mbosso tangu kumekucha, tangu siku ya jana alipoandika ujumbe wake ule wa mwisho kwenda kwa kaka yake Diamond Platnumz na kusema brother, mimi sitaongea tena brother. Mimi nanyamaza brother, hautoniona nazungumza kitu chochote brother. Hii yote ni kuonesha kwamba mimi nakuheshimu sana. Mbosso bwana katii kila ambacho alikizungumza. Na ujumbe wa Mbosso wa mwisho wa jana anasema kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako kaka yangu, utatafakari na utapata jibu kuwa matatizo haya yote sio mimi, matatizo ni kijana wako huyo Baba Levo. Na Diamond Platnumz akaja akamjibu hapa kwa kumtolea shit kwelikweli, kwa kumwambia oh, eti mara sijui tunazunguka mbuyu, mara natakiwa kumkanya, yani nimkanye Baba Levo, kumkanya Baba Levo nilitakiwa nimfanyeje labda? Kwako wewe ndio imekaa kumkanya, nimpige bunduki au nimpeleke polisi, nimchape fimbo? Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia yake na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumkataza jambo. Anapoamua kuendelea kufanya, ina maana hapo sasa yeye ana dhamira yake mwenyewe, na jukumu langu mimi ni kuonesha sikubaliani na hilo tena hadharani, na ndio sababu ya kuweka posti ya kuwa sina msemaji na msiamini lolote analolisema mtu kuhusu mimi kama sio mimi. Akizidi inanipasa kuepukana naye, na ndio maana nilipoona mambo ya jana nilimwambia kwamba kwa nini unalazimisha nikupunguze? Sasa sijajua wewe mwalimu wa nidhamu ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani? Labda nimteke au nimrushie bomu? Acheni kutafuta huruma za kinafiki na trend za kipuuzi mtandaoni. Maisha ni safari na haujui nani anaweza kukufaa kesho. Huo ni ujumbe wa mwisho ambao Diamond Platnumz aliweza kumwandikia Mbosso siku ya jana. Lakini Mbosso mpaka sasa hivi nimejaribu kupita kwenye Insta story yake, pita kwenye ukurasa wake wa Instagram, pita kwenye mitandao yake mingine, Twitter na Snapchat na wapi huko pote, jamaa hajaweza tena kuandika kitu chochote kile zaidi ya kukaa kimya, zaidi ya kumwachia Mungu. Jamaa amekaa kimya kabisa, hataki kutia neno kuhusiana na ujumbe wa mwisho wa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Watu wengi wanamlaumu Baba Levo kwamba yeye ndo chanzo cha yote. Laiti kama Baba Levo asingelileta haya mambo ya kudai sijui Diamond kahusika kwenye nyimbo ya Mbosso, haya yote asingetokea. Haya yote yasingetokea. Huyu hapa anasema Luka 17:1, 1, 2, 1, 1 na 2, 1 mpaka 2, 1. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kina Baba Levo sasa hao, kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu ambaye yeye ndo chanzo cha hayo makwazo. Akaenda 2, Luka 2 nasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo hawa. Kwamba Baba Levo adhabu yake ilipaswa afungiwe jiwe kwenye shingo yake then akatupwe baharini afe huko kuliko kuwakosanisha watu. Yakaja akasema pia kwamba Baba Levo umezingua, kubali mzee wangu, umezingua mno. Mbosso tunamjua bwana. Heshima yake inajulikana. Wewe ndo umechokonoa mambo hadi bosi wako Lukuga akapaniki. Umeridhika sasa? Ulivyowagombanisha sio vizuri kaka. Anasema hata moyo wako kwamba hata moyoni mwako japo roho inakusuta, lakini unajua kabisa kwamba umekosea. Omba msamaha hata wa kimya kimya, mcheki dogo Mbosso na Lukuga waombe msamaha wote, umewakosea sana. Punguza utani kwenye issue serious.
Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo utafanikiwa, maana una roho ya ubinafsi na choyo, hutaki wenzako wafanikiwe. Ulichokitaka ushakipata, shukuru Mungu sasa, halafu kaa chini ujiulize kwamba washako sana, faida gani umepata? Huyu akaja akasema pia kwamba mchonganishi tena mkubwa ni Baba Levo. Wanaume kazi mpaka uwe mwanaume kamili lazima mpaka uwe mwanaume kamili kama wengine, tabia zote za kike unazo Baba Levo. Umenusurika. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba mdogo wako kataka kuwashusha kwamba mdomo, okay, anasema mdomo wako, nikawazania mdogo wako, mdomo wako kutaka kuwashusha wenzako ndo una kikandamiza kigombanishi watu na bwana wako Diamond Platnumz. Hata kwenye vitabu imeandikwa mwanaume mwisho wake. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ukose ubunge ukose na kazi, wanataka wakuue Baba Levo. Mungu yupo na wewe mwamba, utavuka salama. Baba Levo anasema watu bwana wanataka afukuzwe, watu wanataka tolewe, watu wanataka asiwe karibu na Diamond Platnumz, watu wanataka ateseke. Sasa Baba Levo anasema Mungu kama hiyo ndiyo furaha yao basi wafanikishie. Mimi nifukuzwe na Lukuga ili wao waweze kufurahia. Hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba hii anasemaje? Anasema kwamba Mungu haombwi Insta story. Huyu akaja kwamba Mungu haombwi Insta, we Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ameandika kwamba Mungu wajalie wape wanachokitaka, mimi nifukuzwe na Lukuga. Haya bwana.